FiziNews 24, FiziNews 24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews 24, FiziNews 24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.
Amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nawe mpenzi mtazamaji wa Kivu Leo 24. Mjambo kwa mara tena, karibu katika Dira za Leo Agosti 19, 2025. Tunakutangazia toka mashariki mwa DRC, South Kivu. Natasha Mingo Andrea ni mtangazaji wa siku. Karibu. Takribani watu 11 wamekufa na takribani nyumba 10 zimesombwa na maji ya mvua usiku wa Agosti 17 kuamkia 18 mwaka tulimo huko Bunyakiri katika eneo la Kalehe, Kivu Kusini. Uharibifu huo pia uliharibu barabara ya kitaifa. Katika eneo hilo watu 11 kutoka vijiji mbalimbali walikufa kufuatia mvua hiyo iliyoendelea kunyesha. Kwa mujibu wa asasi za kiraia za eneo hilo, kati ya vifo 11, wawili wanatoka katika vijiji vya Bututu huko Chabondo, wanne wametoka katika eneo la Kishanga Posta, wawili kutoka Kambekete Kimbaseke katika kundi la Kalima na watatu kutoka eneo la Maibano katika ufalme wa Buloho ambapo wawili wamepatikana na kuzikwa huko. Isaya Benjamin, kiongozi wa jumuiya ya kiraia ya Bunyakiri, anaongeza kuwa pia wapo wajeruhi kadhaa wanaopata huduma za matibabu wakiwemo majeruhi watatu wakiwemo wanawake wawili na wanaume mmoja katika kituo cha afya cha jamii cha Kishanga na wawili wajeruhi kutoka kituo cha afya cha juu cha Bunyakiri akiwemo mwanamume na mwanamke mmoja, walieleza. Zaidi ya uharibifu huu, barabara ya kitaifa nambari 3 imekatika miti Hombo katika maeneo kadhaa na maporomoko ya ardhi, madaraja yalisombwa na maji na mifereji ya maji iliziba na kufanya ufikiaji wa vituo mbalimbali vya biashara huko Bunyakiri kuwa mgumu. Kampuni ya mashirika ya kiraia inatoa wito wa kuingilia kati kwa watu wenye moyo mwema kuwasaidia waathiriwa hawa katika sehemu hii ya eneo la Kalehe. Zaidi ya nyumba 50 zimeharibiwa, zingine zimejaa maji. Tathmini ya muda ya mto Hombo unaofurika katika eneo la Kalehe, Kivu Kusini. Maafa haya yametokea usiku wa Agosti 17 kuamkia 18, 2025. Kulingana na vyanzo vya ndani, msaka huu ulifagia mali kadhaa, kuharibu nyumba kadhaa na kusababisha madhara kwa wakazi huko Hombo na maeneo ya kijirani. Makumi ya manyumba zilisombwa na mafuriko huko wakazi wakiwa wamelala. Vyanzo vingine vinaongeza kuwa tathmini ya awali imeonyesha kuwa takriban nyumba 50 zimefurika maji kabisa, baadhi zikiwa haziwezi kukalika tena na watu na kusababisha upotevu wa mali kadhaa. Hali hii inawalazimu familia nzima kuacha nyumba zao na kutafuta hifadhi katika vitongoji vya jirani ambavyo viliepushwa na mafuriko. Akaunti nyingine zinaongeza kuwa watu walioathiriwa wanaishi katika hali ya matarajio, wakiangalia hali hiyo kwa wasiwasi, huku wakitarajia kuona viwango vya maji vikipungua ili waweze kutathmini uharibifu na pengine kujenga upya maisha yao. Kwa ufupi, maafa haya yanatumika kama ukumbusho zaidi wa kuathirika kwa jamii katika uso wa nguvu isiyokoma ya asili, kilimalizia chanzo chetu. Habari za siasa. Gavana wa Kivu Kusini Patrick Busubangwi Shombo ameteua wajumbe wa baraza lake la mawaziri. Taarifa iliyotolewa Agosti 18, 2025 kupitia taarifa kwa vyombo vya habari iliyosoma kwenye redio na televisheni ya kitaifa ya Kongo Bukavu. Wakili Bwino Tasigemwa Jean Richard ameteuliwa kuwa mkuu wa majeshi. Ataungwa mkono na manaibu wakurugenzi wawili akiwemo Nicola Chalangalilwa anayesimamia maswala ya kisiasa na kisheria na Ruvuzangoma Rubibi Senkade anayesimamia uchumi, fedha na maendeleo. Gavana pia aliteua waratibu wanaohusika na maswala ya kipaumbele. Sheta Bampa Albert atasimamia maendeleo ya kiuchumi, nishati na ajira, huku Mutabadhi Francois akisimamia kuwajibika kwa Kutuliza na kuunganishwa tena kwa vituo vilivyo na silaha. Washauri sita wanaoshughulikia sekta kama vile haki, siasa, miundombinu, afya na kilimo wameteuliwa. Watasaidiwa na maafisa wanane wa utafiti. Ili kuhakikisha shughuli za kila siku, ofisi pia inaajiri wafanyakazi wa utawala na kiufundi, makatibu, maafisa wa vyombo vya habari, mahasibu, wasimamizi, maafisa wa itifaki na waendeshaji wa kuingiza data wamechaguliwa. Ikumbukwe kuwa dhamira ya timu hii mpya ni kuimarisha utawala wa ndani na kuunga mkono juhudi za gavana katika kushughulikia changamoto za usalama, kiuchumi na kijamii zinazoendelea katika jimbo la Kivu Kusini. Pia ilibainika kuwapo kwa Shamavu Ale, Didier Masumbuko na Profesa Patrick Mzee Somora katika ofisi ya utafiti. Habari zingine ni kwamba kila tarehe 19 Agosti 2025 ni siku ya kimataifa ya kibinadamu inayosherekewa kama sherehe ya watu wanaohitaji msaada. Kwa wasaidizi wengi wa kibinadamu, siku hii ni muhimu katika kuhamasisha watu wenye nia njema kusaidia maelfu ya watu wanaohitaji. Kwa Matilde Lusambia, makamu wa kiongozi wa shirika la kibinadamu la Golden Unity, ubinadamu unatakiwa kufahamu hali ngumu zinazowakabili watu walio katika dhiki na kupitisha kwa upande mmoja, na kwa upande mwingine kukumbusha ulimwengu kwamba nyuma ya kila shida kuna maisha ya wanadamu ambayo yamepotea. Matilde Lusambia katika hotuba hii alisema.
Tunaalika watu wote kuwa na tabia ya kusaidia watu wanaoishi kwa vigumu, sababu ni wengi kabisa. Wazamirike na hali mbaya ambayo hawa wanaopitia.
Habari za kijamii. Ulimwengu unasherehekea siku ya kimataifa ya upigaji picha Jumanne Agosti 19. Sherehe hii ni fursa ya kuwaleta pamoja watendaji na wapenda sanaa hii ili kujadiliana. Siku hii ya upigaji picha inaonekana kama kifungu kisichoweza kuharibika cha kijamii na kitamaduni kati ya jamii na wengine. Hapa Kivu Kusini, upigaji picha unaonekana kubadilika kwa wakati. Wapiga picha wa kitaalamu na nusu wanaonekana karibu kila mahali. Wakati huo huo, wapiga picha wanataka heshima kwa taaluma yao. Wengi wanakasirishwa na ukweli kwamba wasomi kadhaa wanavamia taaluma zao kwa kutumia simu mpya za Android, iPads na vifaa vingine. Afya. Baraza la Kitaifa la Maagizo ya Madaktari limechapisha hivi punde orodha ya vyuo vikuu 17 vilivyo na vyuo vya matibabu ambavyo vinaonekana kuwa sahihi na vimeondolewa kwenye jaribio la sharti la kusajili na rejista ya madaktari nchini DRC, ambavyo ni vyuo vinavyojulikana na kuleta matokeo mazuri. Orodha hii inajumuisha vyuo vikuu vitatu katika jiji la Bukavu, ikiwa ni pamoja na chuo kikuu rasmi cha Bukavu IOB, chuo kikuu cha Kikatoliki cha Bukavu ICB na chuo kikuu cha Kiinjilisti barani Afrika IEA. Kwa agizo la madaktari nchini DRC, ruhusa hii inatolewa kwa vyuo vikuu hivi kufuatia tathmini ya uwezekano iliyoendeshwa mnamo Disemba 2024 kuhusu vyuo vya matibabu. Ni wale tu ambao wamefikia kiwango cha kuhitimu kwa madaktari wa dawa wanaidhinishwa. Senomo inabainisha hiyo. Uamuzi huu unalenga kuimarisha ubora wa mafunzo ya matibabu nchini DRC na kuhakikisha uwezo wa madaktari wa baadaye. Wengine wanalalamika kusubiri tathmini mpya. Taarifa hii kwa vyombo vya habari imesema. Tutamatishe na habari za soka. Guy Bukasa ndiye kocha mkuu mpya wa FC Saint Eloi Lupopo, moja ya klabu za DRC zitakazoshiriki michuano ya CAF Intercontinental Championship msimu huu. Timu ya Shemino inahalalisha chaguo la kocha Bukasa kwa ukali wake, ustawi wake wa kupanga na taaluma yake nzuri katika nchi mbalimbali zikiwemo DRC, Rwanda na Tunisia. Aliongoza vijana wa chini ya umri wa miaka 20 wa DRC hadi robo fainali ya AFCON baada ya kushinda mashindano ya Inifake huko Brazzaville mnamo 2024.
Kwa uteuzi huu, Saint Eloi Lupopo inadhihirisha matamanio yake kwa mara nyingine tena kuwa gwiji wa soka la Kongo na kung'aa kwenye jukwaa la Afrika. Kwa hivyo FC Saint Eloi Lupopo inajiandaa kukaribisha msimu wa 2025 2026 kwa nguvu mpya. Klabu hiyo inaegemea utaalamu wa kocha wake mpya ili kukabiliana na changamoto za kimichezo na kuimarisha nafasi yake miongoni mwa timu kuu za nchi. Ni hayo tu tumekuandalia kwa Agosti 19, 2025. Mpenzi mtazamaji wa Kivu Leo 24, hatuna budi kusema asante kutukopa jicho na sikio mwanzo hadi tamati wa matangazo haya. Mungu atubariki sote. Kwaherini.
Fizi News 24. Fizi News 24. Média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. Fizi News 24. Fizi News 24. Chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.